Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa DAS, Waheshimiwa na kamati ya ulinzi na usalama, tunayo waheshimiwa wageni wengine, wafanyakazi wenzangu, tunayo furaha leo asubuhi ya kutembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya kuongea mambo mawili matatu pamoja nasi.
Mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema, lakini kwa dhati kabisa nawashukuru kwa kuitikia wito, maana nimetoa taarifa kwa muda mfupi jana kwamba kesho nataka niongee na watumishi, lakini na jumuiya nzima ya teule ambao watakuwapo karibu kuja kuzungumza kwa pamoja kuhusu swala zima la ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenu.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati yako pamoja na uongozi wote wa hospitali pamoja na watumishi, dalili za homa la corona: kupata mafua, homa kali, kubanwa mbavu na kupata vidonda ndani ya koo. Kwa hiyo ina hatari nzima katika kujihadhari na maradhi hayo ili tusiweze kuendelea kupata matatizo. Asante sana.
Tunashukuru.
Sisi madereva tunachukua tahadhari sana kwa kuhudumia hawa wagonjwa, lakini mara nyingi tunaposafirisha wagonjwa huwa tunauliza sana kwamba mgonjwa huyu ana kesi gani, ana tatizo gani. Basi tunapoambiwa kwamba ana shida fulani au ana shida yoyote ile, huwa tunapewa tahadhari na wale wahudumu ambao wanatutuma kusafirisha wagonjwa kupeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano ukiambiwa kwamba mgonjwa huyu ana hayo mafua kwa sababu anajishika alafu anashika milango, sisi tunanawa mikono, na hata kwenye magari yetu huwa tunatembea na ile spirit, tunatembea na spirit, tunanawa mikono tunaposhika milango ile. Yoyote anayekuja kwenye mlango ananawa ile spirit, kuondoa hivyo vijidudu au kuviua kabisa. Asante.
Tunashukuru. Hapo labda
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunao watu muhimu katika timu katika uzuiaji wa majanga kama haya. Mtu wa kwanza kabisa ni daktari, tunaomba tueleze na ana elimu gani?
Mimi nina elimu kama watu wengine, lakini vitu vikubwa ambavyo tunatakiwa kufanya ni kwamba tunanawa mikono. Tunanawaje mikono? Na tunashauriwa kwamba iwe sekunde 20, lakini ni kweli tunafanya kwa sekunde 20 kwa sababu unawaji wetu wa mikono inakuwa pengine ni haraka haraka. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba umeshanawa mikono, lakini wengi sana tuna tabia ya kugusa sehemu za macho, pua na mdomo. Hiyo imekuwa ni mara nyingi sana. Umeshanawa mikono yako, lakini mara nyingi unakuwa unaipeleka sehemu hizo. Kwa hiyo unawe mikono, lakini mikono yako ni hatari. Kwa hiyo unaiweka, unajaribu kila mara kuweka pembeni. Na kama umeshanawa basi umejigusa, kwa sababu saa nyingine sijui umewashwa mahali au vipi, lakini tena unatakiwa ujaribu tena kunawa. Na kikubwa kingine sana ni kuondoa pia taharuki, kwa sababu taharuki ipo kwa sababu ni ugonjwa mpya, unafahamu. Lakini mgonjwa anapokuja wewe wa kwanza ukipata taharuki, ina maana vile vyote unasahau. Unasahau sasa ni kunawa mikono, niweke, nimpe maski mgonjwa, nifanye nini, yani vitu vyote vinaenda kushoto. Unashindwa sasa, umeshasahau kwamba ni kutoa taarifa. Kwa hiyo unatakiwa kwanza wewe mwenyewe huwa unafahamu zile taratibu, halafu unatakiwa pia usiwe na taharuki sana wewe, ili kusudi naye mgonjwa uweze kumuelekeza hatua moja baada ya nyingine. Nafikiri wenzangu pia wataongezea.
wanaopokea hela kule.
Ya, Msigiko.
Kuna taarifa zilitolewa hata na Benki Kuu kwamba kwa fedha tulizonazo ziko protected kwa kutokubeba virusi, lakini bado tunahitaji kama sisi kama watu ambao tuko vulnerable, tuko katika mazingira hatarishi kuweza kujikinga.
Sawa, tunashukuru. Labda na mimi nisaidie kutoa elimu, maana ni kazi yangu pia. Tusikilizane. Tunapozungumzia swala la kujilinda magonjwa, tunaangalia hapa, najua naongea na wahudumu wa afya, kwa hiyo uelewa wetu ni mkubwa.
Tunaangalia ugonjwa ule unaambukizwaje. Tunaelewana eh? Tunaangalia ugonjwa unaambukizwa vipi. Kwa hiyo hapa tumeelezwa ugonjwa unaambukiza kupitia hawa wa virus kuingia mdomoni, kuingia puani, kuingia machoni, yaani kwa njia yoyote itakayotumika, kama wameingia kwenye chakula alafu ukala, si ndio hivyo? Kama ambavyo wanaingia wale wadudu gani wale fecal coliform kwa ajili ya kuharisha, si wale huwezi kupata ugonjwa wa kuharisha kama hujala mavi, si ndio? Lazima mavi huo umefanyaje? Umeala. Yaani nyie hapo wataalamu mnajua, naamua kutumia lugha nyepesi ili tuelewane kwamba mgonjwa akija ameharisha, cha kwanza kikubwa utajua huyu amekula nini? Amekula mavi. Kwa hiyo mtu kama alikuwa hajui hapo, wewe ukiona unaharisha ujue umekula mavi kwa njia moja au njia nyingine. Labda ulinawa ukunawa vizuri mikono yako, ukaja ukatengezewa kachumbari, afu wewe ukala ile kachumbari, baadaye ukaharisha. Au umewekewa chakula, ukunawa vizuri, ukala chakula, yale mavi yakafanyaje? Yakaingia. Au nzi amebeba akaja akaingiza kwenye chakula chako ukala, kwa njia kama hizo. Kwa hiyo sasa jinsi gani unajikinga kutokula mavi? Ni jinsi gani unajikinga na wao nani coronavirus wasiingie ndani ya mwili wako? Na njia ambazo ziko wazi kwako ni macho, pua na mdomo. Itafikaje? Ina maana labda ni lazima ni kitu ambacho utakuwa umekishika na mkono wako kiguse vitu hivyo, na ndio maana tunaambiwa tunawe nini mara kwa mara, na tunawe sana muda mrefu na sabuni, ili hao wadudu kama wapo waweze kufanya nini? Kufa, watoke. Nataka tuelewe kwa nini tunaambiwa tunawe mikono. Lakini pia anaweza ikawa kukutana naye, si hatupeani mikono. Mi hapa naongea, matemate yanaruka, nimegusa kwenye meza. Na tunaambiwa wadudu hao wanaishi kwa muda gani, madaktari? Kwenye surface, eh? Masaa 8. Kwa hiyo hapa saa hizi mimi nikimaliza hapa kuongea kama nimerusha mpaka saa ngapi? Saa 10. Atakaye kuja kuhamisha meza anawagusa. Tunaelewana? Si umenawa mkono umekuja kuhamisha meza, utawagusa. Mwingine kumbe vingine vimeingia kwenye kitambaa, anayekunja kitambaa anagusa, na yule naye akigusa, si anasema nilinawa mikono nilipoingia hospitalini, anaenda kumgusa mgonjwa naye anampa. Tunaelewana? Kwa hiyo njia hizo ndio zinazoweza kusambaza ugonjwa. Lakini umeondoa meza, umeenda kushika kifungulio cha mlango, si utaacha na wewe pale kwenye mlango masaa 8 pale, yanaendelea kule. Mwingine akija akigusa ule mlango inakuwaje? Na yeye anavibeba, lakini ulinawa mkono pale getini. Sasa umetoka huku hospitali pengine vizuri, umenawa mkono pale, au pengine ukunao unasema unaenda nyumbani, ukifika nao unashika mlango wako, unaingia ndani, akitakaye rudi akishika nesi anavipata. Kwa hiyo huo ndio uambukizaji wa maradhi haya yanavyokwenda. Kama umepanda daladala, umeingia mule, umekaa kwenye viti, umegusa na wewe umeacha. Kwa hiyo tusiangalie tu wale wanaokuja wagonjwa kuja hospitali. Hata sisi wenyewe zipo njia ambazo mwingine anaweza akaja nao tukaweza kufanyaje kuambukizana. Na tahadhari kubwa, ndio maana tunaambiwa tunawe mara kwa mara. Sio umenawa asubuhi mpaka jioni, mara kwa mara, kwa sababu unajua umegusa mlango, umegusa meza, umegusa kiti, umegusa ukuta, hujui aliyegusa hapo au aliyekohoa maeneo haya. Mimi nataka mpate hiyo elimu. Lakini elimu ya mwisho ni utumiaji wa maski. Zile maski, kuna nesi pale amesema hatuna, inakuwaje? Mimi mwenyewe nimeshuhudia zimeshaletwa, lakini zile zitatumika tu pale ambapo tayari tuna mshukiwa, na hata sisi wenyewe hatuhitaji kujifunika. Zile anafunika yule ambaye tayari ameshashukiwa kwamba hapa nikikohoa naweza nikafanyaje, nikaambukiza. Kwa hiyo anajizuia, na wewe unayemhudumia ndio utatakiwa na wewe ujizuie. Naamini kwenye hiyo elimu mtakayopewa sasa, mtafundishwa jinsi gani ya kuzivaa pale ambapo mtatakiwa kutoa huduma kwa wale ambao ni washukiwa, na sio kila mtu anapaswa avae Maski hii naona kunatokea nini maelezo ambayo ni tofauti kabisa. Lakini zaidi na lile nilosisitiza kwamba wanaotoa huduma wapewe, haswa wale unakuta mtu kakaa mahali labda ananawisha watu, yeye mwenyewe mikono yake hajahifadhi. Kwa hiyo wale wapewe hata gloves, wale wanaotoa huduma za mara kwa mara kujikinga na haya mambo ambayo nimesema ya kushika na kuhudumia. Unajikuta mara kwa mara unakuwa in contact na mtu yeyote ambaye huwezi kujua na yeye amepita wapi. Lakini zaidi niwahakikishie serikali hii chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejidhatiti kabisa kukabiliana na tatizo hili. Kwa hiyo msiwe na hofu kwamba hatuna vifaa, sisi ndo tumeachwa, sisi ndo tutakufa, wagonjwa watakuja. Tumejidhatiti, vifaa vipo, mimi nimeviona kwa macho yangu kwamba pale ambapo pameandaliwa maalum, kama itatokea ndani ya mkoa, ndani ya wilaya, ndani ya kijiji, hatua gani zitastahiki zitachukuliwa. Sasa hivi tukiwaletea vifaa, wengine kwa tabia zenu mnaweza kuanza kuvaa ukatembee barabarani ukafanyishe show, wakati tunajua vitu hivi ni kwa ajili ya shughuli maalum. Kwa hiyo hili ni watoe hofu watoa huduma. Tembeeni kifua mbele, serikali hii imejidhatiti na imejiandaa kidhati kabisa, na hata nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Mmeona hawa wagonjwa ambao wametangazwa mpaka sasa wote wanaendelea vizuri. Kwa hiyo ili tusiwe na wasiwasi, tujilinde tu sisi, zile tahadhari tunazopewa tuzichukue, lakini pia tuelimishe jamii zinazotuzunguka, familia zetu, ili wote tujilinde kwa pamoja. Lakini la mwisho, kama huna safari ya lazima usisafiri. Ukivuka mpaka nchi unayokwenda watakuzuia siku 14 kwa gharama yako, ulale kwenye hoteli wanayotaka wakuangalie. Lakini kama yuko ndugu yako yuko nchi za nje, akiingia tu Tanzania hatutamruhusu kuja nyumbani, atazuiliwa kwa gharama zake siku 14 akae tumuangalie. Kwa hiyo kama huna safari ya lazima nchi za nje, hata ndani ya nchi, ni afadhali ubaki wapi? Nyumbani. Kwa njia hizi nilizoeleza za kuambukizana, uwezekano wa kuambukizana ukiwa barabarani, ukiwa njiani ni mkubwa sana, ukiwa kwenye mikusanyiko. Kwa hiyo kama huna lazima ya kutoka, ni bora ukabaki wapi? Nyumbani. Leo huna zamu hospitali, ushanunua vifaa vyako, nenda kakae nyumbani. Hilo ndio suluhisho kubwa, kwa sababu hutakutana na yule ambaye ana huo ugonjwa. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana, nawatakia kazi njema, kila laheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.